Union makes us strong.
Ni mgomo wa kitaifa wa wahudumu wa afya ambao umeanza rasmi hii leo baada ya malalamishi ya muda kuhusu mikataba ya makubaliano kutotimizwa na serikali kuu. Mgomo ambao unatishia kulemaza shughuli katika hospitali za umma nchini wakati ambapo visa vya maambukizi ya korona vinazidi kwenda juu. Hospitali nyingi zimeripotiwa kushuhudiwa idadi ya juu ya wagonjwa wa korona.
I think we have been talking here for the last many, many months on the same issues that the Ministry of Health and the county, the metropolis, are not responsive to.
Hatutaendelea kufanya kazi kwa sababu ya hujuma ambao Wizara ya Afya imetuweka ndani. Imetunyima kupandishwa vyeo, wameshindwa kuangalia masilahi yetu kama ambavyo vile inavyotakikana.
Wanachama wa miungano ya wahudumu wa afya wakiandamana hapa jijini Nairobi na kusema kamwe hawatarejea kazini hadi pale serikali itatii mkataba kati yao.
On the streets to demand implementation of the return to work agreement. And I want to tell the employer this: we are not going back this time without our return to work formula implemented fully.
Kaunti ya Nairobi ndiyo inahofiwa kuathirika zaidi, ikizingatiwa kuwa madaktari wamekuwa kwenye mgomo tangu Agosti tarehe 14 mwaka huu. Miongoni mwa malalamishi yao yakiwa kucheleweshwa kwa mishahara na kupandishwa vyeo.
We've been patient for the last 15 years and there have been budgets all years, year in, year out. We wonder where does our money go to for promotions and redesignations.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini wametaka suluhu ya haraka kuhusu suala hilo ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
Wakati ambapo tunatakiwa sisi wote kuungana pamoja, kwanza kupunguza janga ama kulimaliza kabisa kwa lolote lile ambalo tunaweza fanya.
Mgomo huu utaathiri hospitali ya Mathari, ile ya Othaya, kituo cha kitaifa cha kuhifadhi damu, kituo cha huduma za bandari, kikiwemo kile cha viwanja vya ndege, miongoni mwa vituo vingine muhimu nchini. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.